Safari ilianza 2017, hatimaye imefika ukingoni bwana 2021, na burudani ilikuwa heavy kiukweli kwa hizi nondo tano ambazo macho yetu yalipepesana nazo kutoka kwenye one of the best shows maybe of all time kutengenezwa na Netflix, La Casa de Papel. By the way, licha kupenda kwake na wadau wengi wa filamu ulimwenguni, series hii ya Money Heist ina vitu vingi ambavyo huenda wengi hawavijui, hasa kutokana na kuhitaji jicho la ziada na umakini wa hali ya juu kama utaamua kuchunguza ili uweze kufahamu zaidi. Sasa leo tunawafungulia kodi leo. Karibuni sana. Mimi naitwa Rahul Khan. Endelea kutufuatilia kupitia Facebook, Instagram, Twitter, TikTok na YouTube kama Fahamu Media. Subscribe kabisa chini pale, na Instagram ni Fahamu Movies. Unaweza kutufollow pia kupata updates mbalimbali za mizigo, nondo, movies za kutosha. Hapo tugumiane. Kwa mtu ambaye hajawahi kabisa kutazama Money Heist, kwa ufupi bwana, huu mzigo unahusu kundi la wamba ambao walisuka mission ya kwenda kuvamia kwenye jumba la kuhifadhi na kuchapisha fedha Uhispania, The Royal Mint of Spain, na lengo lao bwana lilikuwa ni kufanya wizi wa kihistoria kwa kuteka mitambo kuchapisha fedha kwenye jengo hili na kuamua kujitengenezea wao mikwanja yao wenyewe ya kutosha, kisha wasepe wakiwa na utajiri wa kibehadhari dhorahia. Na mastermind behind huu mchongo alikuwa the one and only Mwamba El Professor. Na kikosi chake bwana kilikuwa na wakali kama Rio, Berlin, Nairobi, Helsinki, Oslo, Denver, Moscow na bibie Tokyo. Sasa utamu wa hii kitu ni namna ambavyo mpango, mtiririko na matukio ambavyo walikuwa wamepangiliwa humu ndani, kuanzia namna ambavyo El Professor alivyounda kikosi kikazi cha watu 8 ambao kila mmoja bwana alikuwa na uwezo wake wa ziada ambao ungesaidia katika kuifanikisha hii mission. Lakini utamu zaidi ni namna pia kila mtu ambaye El Professor alimchukua kujoin the force kwenye huu mzigo alikuwa hana cha kupoteza kwenye maisha yake, yani ile liwalo na liwe. Noma sana. Sasa bwana, wakati wanaenda kuianza hii mission, kila kitu kilikuwa sawa, under control, and they thought ingekuwa rahisi pia kuikamilisha kwa kuikwala hii mikwanja na kusepa nayo. Lakini sasa bwana, kila dakika, kila sekunde, kila episode vitu vilichange kwao kinoma. Mission haikuwa rahisi tena kwao kama wao walivyodhani, na serikali ya Hispania ikawatunishia misuli wamba kinoma, hadi mafaili yenyewe ya El Professor yakaanza kama kufutika wino hivi. Sasa ikawa ni mission juu ya mission juu ya mission ndani ya mission kwenye mission yenye mission na vision alikuwa nayo El Professor, na polisi nchini Hispania wakawa hawataki kujua, yani hawaelewi. What a battle, ni noma sana. Na hii ilikuwa ni mission yao ya kwanza. Iko nyingine pia mbele kwenye season 3, 4 na 5 ambao ndo ilikuwa kubwa zaidi, na hii ilikuwa ni ya kuiteka kabisa benki kuu nchini Spain. So kama bado hujaucheki huu mzigo, tafadhali nenda ukautazame, ndianzia moja kwenye mission ya kwanza, uje na mission ya pili hii ambayo inakamilikia kwenye season 5. Sasa ukiachana hayo mambo mzee wangu, kuna mambo kadhaa ambayo yanapatikana kwenye hii series ya Money Heist, lakini kutokana na bilinge bilinge za mule ndani wengi walikosa time hata kutaka kujua kwamba ni mambo gani hayo. So leo tuko nayo hapa. Jambo la kwanza, of course, tuliona namna ambavyo timu nzima ya El Professor ilipewa majina ya majiji mbalimbali duniani kama code names, kwa maana majina yao ya siri. So tukawa ndani mule tuna Nairobi, Kenya, Tokyo, Japan, Rio, Brazil na mengine. Lakini kiongozi mkuu watu wakawa wanamjua kama Professor. So swali likawa, mbona yeye mwenyewe Professor hakuwa na jina la majiji mbalimbali kama ambavyo wengine walikuwa nayo? Sasa kama ulikuwa hujui, jina lingine la El Professor ilikuwa ni Vatican City. Inawezekana haukulimaa kwa kuwa halikusikika sana, lakini why pia Professor chaguliwe jina la Vatican City? Unaambiwa Vatican City ni moja ya eneo ambayo inatajwa kuwa na ulinzi mkali zaidi duniani, lakini pia kuna uwepo wa maarifa ya kutosha ndani yake. So jina la Vatican City, huenda waandaaji wa mzigo wakati wanafikiria kumpatia El Professor waliangalia namna ambavyo uwezo wake wa huyu mwamba kwenye maarifa na namna yake kujilinda, wakaona Dar es Salaam hapana, Entebbe no, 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 ila Vatican City linamfaa mwamba, na ndo hilo akawa nalo.
Kingine cha kufahamu ni kwamba season za mwanzo zote zile zilishutiwa kwenye jiji la Madrid nchini Spain, na hiyo wanasema ni kutokana na ufinyu wa bajeti ambao timu hii ya Money Heist ilikuwa nayo, kwa maana ya waandaaji. Lakini mambo baadaye yalikuja kubadilika, hasa baada ya Netflix kununua hakimiliki ya mzigo na wakaweka mpunga mrefu zaidi ambao huu uliwapatia nguvu waandaaji wa mzigo na kuwa na uwezo wa kwenda kushuti mahala popote ambapo wao walihitaji. Na kama ulitazama vizuri, basi utagundua kwamba season 1 and 2 zina utofauti mkubwa sana na zile ambazo zilifuata, kwa maana 3, 4 na 5, hasa kwa upande wa ubora wa muonekano, picha, editation, mazingira na vitu kama hivyo. Yote ni kwa sababu mkwanja ambao uliweka Netflix ni kama ulianza tayari kuonesha jeuri yake. Kingine cha kufahamu ni kwamba season ya kwanza na ya pili zote kwa asilimia kubwa tuliona zikifanyika ndani ya jumba la kuchapishia pesa, kwa maana The Royal Mint, ambayo kiuhalisia ipo humo humo nchini Uhispania. Lakini kiuhalisia pia unaambiwa wakati wa kushuti hawakufanya kwenye jumba hilo la kuchapishia pesa kwa sababu walinyimwa kibali cha kufanyia kazi mule kwa sababu za kiusalama ambazo serikali ya Uhispania ilikuwa imedai. So wamba ilibidi watumie kushuti kwenye jengo kuu la utafiti nchini humo ambalo linafanana kwa ukaribu sana na The Royal Mint, na zile sini za nje ambazo unaziona of course zilifanyika kwenye jengo kuu la utafiti nchini Hispania ambalo ukilitazama ni kama tu jengo lile la kuchapisha fedha kwa maana ya The Royal Mint, lakini sini za ndani zote zile zilifanyika kwenye studio za kushutia filamu. Kingine cha kufahamu ni kwamba kabla ya kuitwa La Casa de Papel, mzigo huu jina la kwanza ambalo kama lingepita huenda ingeitwa hivyo bwana, unaambiwa ilikuwa ni Los Desahuciados kwa Kispain. Ukitafsiri kwa Kiingereza hii ni maana yake ni kwamba The Outcast, lakini ndio hivyo tena, baadaye wakaamua waiite La Casa de Papel na ikawa imekuwa hivyo. Kingine pia cha kufahamu ni kwamba neno La Casa de Papel tafsiri yake kwa Kiingereza sio Money Heist kama ambavyo watu wengi sana wanadhani. Ina maana kama wangeamua kutafuta maana ya moja kwa moja kwa Kiingereza, basi hii filamu huenda ingeitwa The House of Paper, lakini ilibadilisha kuwa Money Heist kwa kile ambacho kinaelezwa kutokana na mission ya kwanza humu ndani ilikuwa inahusisha pesa, so hakuwa na namna nyingine zaidi ya kuita Money Heist. So kidogo huenda mzigo huu ungeitwa The House of Paper. Na kwa wale ambao wameanza kutazama huu mzigo tangu episode ya kwanza kwenye season 1, basi najua unajua kwamba yale matukio yote ambayo tuko tunaona mule ndani, ile ilikuwa ni story ambayo bibi Tokyo alikuwa anaisimulia. Lakini sasa unaambiwa kwamba ile sehemu ya Tokyo ambayo ilibidi mtu asimulie, ilibidi El Professor ndo awe anasimulia huu mzigo kabla. Lakini huenda ukajiuliza ni kwa nini waliamua kumpatia Tokyo na sio El Professor. Sababu kubwa nasema kwamba series hii kwa asilimia kubwa ilikuwa imetawaliwa na wanaume mwingi. Lakini kingine pia, kabla profesa kusimulia mzigo, tayari kwenye mzigo kwenyewe profesa alikuwa anatawala eneo kubwa, so akaona mpatie El Professor, hapana, akaona huu mzigo acha mpatie Tokyo, na ndo vile ukawa ambavyo ulikuwa. Kingine cha kushangaza, unaambiwa kwamba El Professor mpaka dakika ya mwisho hakujua kabisa kama kuna time itafika na Nairobi atakuja kufariki. Imagine. Ambacho inabidi ufahamu ni kwamba kuanzia season ya 3 na kuendelea, waandishi wa mzigo walikuwa wanaandika kila episode huku process ya kushoot ikiwa inaendelea, kiasi kwamba hata washiriki wenyewe walikuwa hawajui nini hatima yao, yani kwamba itafika time watakufa, wataumia, story na wataka wafanye nini, hiyo hawakuwa wanajua. Na ndio maana hii ilifika time hata profesa mwenyewe na baadhi ya washiriki hawakuwa wanajua kama Nairobi atakuja kufariki, na ndio hivyo wakaja wakafariki, na hao wenyewe pia wakawa surprised like wait, what? Just imagine. Kingine pia ambacho inabidi ufahamu ni kwamba unaambiwa ilibaki kidogo sana mzigo huu wa Money Heist uwekwe juu ya bati, mzee wangu, yani wa ucancel. Lakini washukuriwe Netflix ambao waliupa uhai tena Money Heist na kurudi tena kwenye screen. Huu mzigo Money Heist bwana, kwa mara ya kwanza ulianza kuoneshwa nchini Hispania kwenye channel ya bure kabisa, yani free to air, ambapo matokeo yake mwanzoni yalikuwa mazuri kinoma, hata rating zake pia zilikuwa juu kinoma, lakini kadri siku ambazo zilizidi kwenda rates zake zikawa zinashuka mpaka baadaye labda wakafikiria kuiondoa. Na ndipo hapo Netflix walifanikiwa kupata haki miliki na kuchukua mzigo na kuiedit upya na kuweka maneno yao kwa Kiingereza kisha kuiachia rasmi kwenye platform yao, na hapo sasa ndo kila kitu kilikuja kubadilika. Kingine cha kuongezea bwana, mwaka 2020 mzigo huu wa Money Heist uliongozwa kwa kutazama mara nyingi zaidi kwenye platform ya Netflix kwa upande wa TV shows kwa kupata watazamaji zaidi ya milioni 60. Dadek.
Kwa leo nadhani haya yanatosha kuhusu Money Heist. Ukitaka mengi zaidi yapo kwenye Insights show yetu ambayo pia ilipanda hapa hapa kupitia Fahamu Media YouTube. Unaweza pia kurudi chini kuweza kuitazama. Endelea kutufollow kupitia Facebook, Twitter, Instagram, TikTok na hapa YouTube kama Fahamu Media, Instagram ni Fahamu Movies. Mimi naitwa Rahul Khan, Panga Panga Junior. Shukrani sana kwa timu nzima ya Fahamu Media, Mr. Pro, Dax, Wells, you name it.